Najua anaitwa asiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae. Mungu wetu. Haleluya. Usipoamini, nisikilize mwanangu, kama kwamba huyu Mungu anaponya, kama huamini, kama huyu Mungu anabariki, kama huamini, kama huyu Mungu atakusaidia. Haleluya, haleluya. Unaonyesha nini? Dharau. Amina, amina. Unaonyesha nini? Dharau. Haleluya, haleluya. Unaumwa kipindi kama hiki walipokuwa wanamhimidi hawa wanangu hapa. Haleluya, haleluya. Unaivuta frequency, unaitafuta namba ya mbinguni. Haleluya. Unamwambia Mungu nakuhimidi, nafsi yangu inakuhimidi wewe. Haleluya, haleluya. Ukishaivuta ile frequency, kainasa ile channel. Haleluya. Ukishainasa ile channel, ile nafsi yako, unaumwa, unajisikia vibaya, lakini mwilini, moyoni mwako, moyo wako umeufungua, unamwimbia Mungu katika roho, unabubujika katika roho. Yeye anasema Mungu wako anasamehe, then anaponya. Zaburi 103 mstari wa kwanza, pili na watatu. Nisomee haraka haraka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Zaburi 103.
Yaani nafsi yangu ninapomhimidi Bwana najua kinachofanyika. Sasa wewe wanamhimidi mwenzio, wewe uko tu unapiga mahesabu yako. Nyumbani nimeacha hakuna dagaa, nyumbani nimeacha kuna deni wananidai, watakuja wale watu wa mikopo. Uwepo wote, uwepo wote mama, unayeyuka. Amina, amina. Sasa wenzako wanajiachia. Haleluya. Anamhimidi Mungu kweli, na kwa sababu anamhimidi Mungu, nafsi yake amejitoa. Haleluya, haleluya. Ameniambia mzee wa kanisa anafurahia anapoingia kanisani mwa Bwana, anamhimidi kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote. Sasa Mungu anachokifanya, soma hapo. Nafsi yangu, naam,
E nafsi, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
nafsi yangu umhimidi Bwana wala usizisahau.
Umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote,
Sasa tayari Mungu anaingia automatically unapomhimidi Bwana. Amina. Uliutumia mwili huo kwenda kufanya uchafu, sasa mwili huu umegeukwa, unamhimidi Bwana. Mungu anakusamehe automatically. Haleluya. Akishakusamehe automatically, nini kinafanyika?
akuponya magonjwa yako yote,
Akuponya magonjwa yako. Akishakuponya magonjwa yako, aukomboa uhai wako na kaburi.
aukomboa uhai wako na kaburi,
Ende
akutia taji ya fadhili na rehema,
anakutia taji ya fadhili.
ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Ujana wako unarejezwa kama tai. Haleluya. Nilikuwa nakutana na jamaa zangu kule tulikuwa nao jeshini. Naanza kuuliza fulani kwa wapi? Mazee kwa ameshakufa. Baba fulani kwa ameshakufa. Fulani nilikuwa na Na captain fulani yuko wapi? Ameshakufa. Hey, sasa mmekufaje? Hey, anambia sasa wewe bwana, mbona bado ni kijana? Anambia miaka 70 unaniita kijana. 70 mimi nafanya. Angalia binti yangu aina yule pale. Sasa na wengine wako pa Kongo wako wapi? Unaniita mimi kijana. Mimi miaka 70 bwana naitafuta. Sasa mimi nataka kula pension. Haleluya. Ambia no, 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 no. Wewe bado ni kijana. Kijana waulize hao hapa. Haleluya. Hawa tumewakuta vijana tunawahubiria hapo Goshen. Haleluya. Haleluya. Wakiniangalia sema baba mbona huzeeki? Hey, nitazeekaje? Mimi namhimidi Bwana. Haleluya. Wewe nafsi yako muhimidi nani? Bwana. Afu yeye anakusamehe. Haleluya. Alafu anakuponya. Amina. Sasa unalia nini? Wewe unaanza kumhimidi Bwana hapa, wewe umegangamana tu. Unaonyesha kiburi, hutaki sijui una hasira sasa sina. Mungu anisamehe. Sababu nawapenda. Haleluya. Haleluya. Sababu nawapenda. Muhimidi Bwana. Nafsi yako imuhimidi nani? Bwana. Wala usizisahau fadhili za Mungu. Hafiana uko anakusamehe rudia, sio yangu, haya ni ya Mungu. Amina. Soma soma mwanangu.
Au
Mwangalie Bwana. Mweleze jirani yako, mhimidi Bwana. Nafsi yako, yani na vyote sasa. Na vyote yani ambavyo ni miliki zako. Hey! Haleluya. Mwambie Bwana vingine vinamhimidi Bwana, vingine amevibana. Vingine anasema anamhimidi Bwana, lakini kuna vitu vingine amevibana. Mmeweka pembeni. Mama yangu wewe. Haleluya. Haleluya. Umeweka pembeni. Muhimidi Bwana. Hebu soma Bwana. Mimi sisemi maneno yangu Bwana, maneno ya Mungu.
naam, vyote vilivyo ndani yangu.
Sasa angalia, yaani ni wewe ukitaka unafanya. Amina. I don't know ni kitu gani wewe ulicho nacho, lakini mimi naona nyinyi wote mna Yesu. Amina. Na mna Roho Mtakatifu. Naona nyinyi wote uvuli wa Roho Mtakatifu uko juu yenu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yenu, wewe unayeumwa haiwezekani uwe mgonjwa. Haleluya. Haleluya. Maana amesema huyo Roho aliyemfufua Yesu Kristo naye anakaa ndani yenu, anauhuisha huo mwili. Hata kama ulikuwa unataka kufa, unajisikia umekuwa mzima. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Yaani kweli nauma, miguu inauma. Haleluya. Huu uvuli wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yako na ukaamini. Amina. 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 Huyo nguvu hiyo inaanza kukwambia, unasikia kiungo kinakuwa kizima. Muhimidi Bwana, unaanza kumhimidi Bwana. Shangilia Bwana, unaanza kushangilia. Wanasema ruka ruka na unaruka. Sasa wewe ukisema ruka ruka, wewe ni mwizi. Lakini niombe nyinyi ni meli kubwa. Amina, nimejifunza kitu. Ni meli kubwa. Zimebeba mizigo. Sasa ukisema ruka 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 ruka, ni meli kubwa. Nimejifunza kitu hapa na nakipeleka kwangu. Jamani, huko nimekutana na meli kubwa. Hiyo zimejaa shehena. Haleluya. Hizo meli kubwa zilizojaa shehena, angalieni shehena iliyotoka hii hapa. Haleluya. Alafu nakwenda kuipiga Jumapili. Haleluya. Ambia jamani, hii nimekutana na meli kubwa zimejaza behewa, zimejaa nini? Mizigo. Na mizigo walipopakua, mnaniona leo nilivyopendeza, kwa kweli nitawainua. Haleluya. Sinaambia ukweli, nitawapromote. Amina. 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 Sasa lazima ujue namna ya kumhimidi Bwana na vyote ulivyo navyo. Amina. Alafu yeye anakusamehe maovu yako. Alafu anafanyaje? Jamani, ninaapa nikiwa kwenye madhabahu hii, kama Mungu amesamehe, Bwana Yesu asifiwe sana, hata kuwepo mtu anasema naumwa.
Na sisemi kwa maneno yangu. Nisomee pale Isaya 33 mstari wa 24.
Isaya.
Isaya 33 mstari wa 24.
Wala hapana mwenyeji
Makuta ninyi mko hapa. Endelea.
Mimi mgonjwa.
Hapana mtu atakayekuja hapa yuko na anakaa hapa nisikia anasema mimi mgonjwa.
Watu
Amesema anakuponya. Mungu akikuponya utakuwa. Si niende au nisitulie tu kwanza? Jamani, kwa Mungu ni mahesabu. Amina. Yaani wewe unaitafuta frequency, ukijinasa, unaivuta, unatembea nayo. Alafu amini tu ni sauti ya Mungu. Amina. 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 Yaani usisubirie kwamba nasikia Mungu hamna. Haleluya. Anasema Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Amina. Amina. Mungu aliyesema na mababu zetu na manani na manani, zama zetu za mwisho hizi, amesema nasi kwa njia ya mwana, ambaye huyo mwana ndio mrithi wa mambo yote. Mwana ni neno. Hili neno unapolisikia ni sauti ya Mungu. Amina. Amina. Sasa heshimu. Shida kubwa tunadharau. Yaani Mungu bwana hamna, hawezi bwana. Yaani mimi nimekuja hapa limevimba hivi. Hamna, hamna. Yaani liko hivi, hamna, hamna. Hamna, hamna, hamna. Yaani huamini kabisa. Sasa unapoonyesha kutokuamini unafanya nini? Unafanyaje? Bwana jirani yako, usimdharau Mungu. Amini tu Mungu atanitendea jambo jipya leo. Nisema ninaamini uvuli uliokuwa kwa adui zetu umeondolewa. Huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu sitamdharau.
Huyu Mungu, huyu Mungu Sitamdharau.
Sikiliza nikueleze. Mungu anasema watu hao watanidharau hata lini? Amina. Kwa hiyo mwanadamu anamdharau Mungu kwa jinsi gani? Kwa kuto tuko pamoja. Lakini huyu Mungu yeye anasema yeye hakudharau wewe, ila wewe ndiye unayemdharau nani? Amina.